Jiji la Mbeya tunamsimamisha nani mwingine anaweza kufanya ya mambo? Hebu niambieni, tunamsimamisha nani? Yaani tunaye mtu anafanya hivi vitu kwa vitendo na tunaviona, si ndio? Au tunataka tujaribishe sisi kuonja sumu? Eh? Nyinyi wenyewe ni mashahidi, wamepita wabunge wangapi kwenye jiji la Mbeya? Je, wamewahi kufanya haya? Tuongee kwa sauti, amewahi kufanya haya? Sasa leo hii anakuja mtu anaambia anataka achaguliwe kuwa mbunge wa jiji la Mbeya ili afanye nini? Eh? Aanze kufanya sasa kabla hajaja kuchukua fomu. Aanze kufanya sasa kabla hajaja kuomba kura kwenu. Lakini mimi nawahakikishia Dr. Tulia anatosha. Bahati nzuri mimi ndio mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya. Wameongea wote, Mneki ameongea, na sisi bahati nzuri Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya tumejipanga vizuri. Ufitini mwiko, kachape kazi kwa kututetea sisi wana Mbeya. Bungeni kuhakikisha mapesa yanazidi kuja, yale ambayo mnayapitisha kule kwa ajili ya kujenga mabarabara, shule na miradi mbalimbali, mahospitali, vituo vya afya. Wewe kazi ya kukonadi huku sisi tuachie sisi. Yaani tulishamaliza. Kazi ishaisha. Asikutishe mtu. Ngoja niwaambieni wana Mbeya, kuna mambo ya ajabu sana yanafanyika. Yaani huyu mtu, huyu mheshimiwa anaweza kufanya mambo yote, lakini kuna mtu kwa ujasiri anaweza kuongea na kupinga haya anayofanya. Mimi nasema huyo ni pepo, tena pepo ni shetani, na tumkemee kwa jina la Yesu. Na yalegee ashindwe. Haiwezekani mtu anafanya mambo makubwa kama haya. Wewe unafikiri hana shida yeye na familia zake, familia yake? Hana ndugu zake, hana nyumba. Ndio nimesema jambo hili analofanya ni la kimungu.
Sasa kwa nini tusimlinde aliyemleta Mungu huyu? Mimi kwa kweli Dr. Tulia, anytime unahitaji support yangu. Kwa hiyo mimi nina roho ngumu sana. Nani Chifu Mwashinga ananijua. Mimi nina roho ngumu kweli. Sehemu ambako watu hawawezi kuenda kusema mimi nitasema. Na nasema namwangalia hivi mtu usoni hivi. Wala sihitaji nimpepese macho kwa sababu nataka niwahakikishie. Sisi na mimi mwenyekiti atasema, lakini nataka niwaambie kama Mneki, namjua kazi ya Mneki ni moja tu. Ni kazi yake ni siasa. Natamani hata kesho kwa uchaguzi, yani asitokeze hata mmoja anayechukua fomu tuseme mwacheni tu aendelee jamani. Lakini ndio hivyo, mashetani wengine lazima waminyuminywe kidogo ndio waone kwamba yupo Mungu. Lakini hao tuachie sisi. Na wengine tunawaambia, hata wale wa vyama vingine tumewaambia. Na mimi nakutana nao nawaambia tutapambana, nitawafyatua alafu hamtaamini. Hawa kijani hao tayari nishawaambia kwamba wala msipoteze muda. Yaani muda wenyewe haupo. Hatuna muda si wa kuongea mara mbili. Sasa mwingine anasema unajua Mneki